Yesu hashindwi, ni mbabe. Kama kuna wababe, Yesu ni mbabe. Kama kuna wababe, Yesu ni mbabe. Jamani, Yesu ni mbabe. Ndio maana akiamua kuokoa hakuna anayekataa. Akiamua kuokoa hata mganga anaokoka. Akiamua kuokoa hata shehe anaokoka. Akiamua kuokoa yeyote anaokoka. Hakuna anayeweza kupinga. Yuko mtu mmoja katika Biblia, kitabu cha Matendo, alikuwa anaitwa Sauli, aliyejifanya mbabe wa wababe, alijifanya mbabe kwenye ulimwengu ule, alitesa kanisa, lakini Yesu akasema subiria, niko mbabe wa wababe, niko kamanda wa makamanda. Akasema subiria. Siku moja anatembea akakutana na mbabe, akampiga upofu, akaanguka chini, akawa kipofu. Akasema, Sauli, unaniuzi. Sauli anasema ni nani? Anasema unaniuzi mimi Bwana. Akawa kipofu siku tatu, hai hai. Tuone nani mbabe. Siku inapokuja Paulo anakuwa ni mtu wa tofauti, amebadilishwa, ametengenezwa. Ule uwaji haupo, yale majivuno hayapo, kile kiburi hakipo. Paulo anabadilishwa jina, Sauli anabadilishwa jina, anaitwa Paulo, anaitwa mhubiri wa Injili. Badala ya kuua anaanza kuhubiri Injili, anahubiri Injili Samaria, anahubiri Injili Kaisaria, anahubiri Injili Pofa, anahubiri Injili Derbe, anahubiri Injili Ikonia, anahubiri Injili Makedonia, hata Samaria, hata Rumi. Paulo alisimama kwa mkuu wa Rumi akasema, ikiwezekana hata wewe natamani ungelimwamini huyu Yesu, ungelimkubali huyu Yesu. Yesu ni mbabe, alifufuka, alishinda mauti. Mwanaume yupi amefufuka? Mseme, nani amefufuka? Achana na Yesu, nani mwingine? Nani mwingine amefufuka? Kwenye ukoo wenu nani amefufuka? Kwenye kabila lenu nani amefufuka? Hata akisema kabila la machifu hawafufukaki, akifa chifu amekufa. Hakuna anayefufuka, hakuna anayefufuka. Ndani ya Biblia ni Yesu peke yake huyo aliyetuokoa, anayetupigania, anayetulinda mchana, anayetulinda usiku, anayetulinda dhidi ya watesi wetu, anayetulinda dhidi ya wabaya wetu. Peke yake alifufuka, alishinda mauti na kuzimu, alishinda mauti na kuzimu. Na wewe akupe kushinda, na wewe akupe ushinda. Yaani ukimpokea Yesu na wewe unakuwa mshindi. Anasema sisi ni washindi, zaidi ya kushinda, zaidi ya kushinda. Pokea hii neema ya ushindi kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi kwa jina la Yesu. Pokea. Jumapili Yesu alipo kaburini, amefufuka. Wale wanawake wakawaambia wanafunzi, Yesu hayupo, tumeliona kaburi, tumetokewa na mtu amevaa mavazi meupe, akasema mnamtafutaje hai katika wafu? Amefufuka. Kumbukeni alivyosema, amewatangulieni kwenda Galilaya. Amewatangulieni kwenda wapi? Nendeni huko mtamuona. Yesu amefufuka, hayupo Jumapili. Ndio maana tunasherehekea Jumapili, ndio maana tunafurahi Jumapili, kwa sababu ni siku ya ufufuo, ni siku ya ushindi. Jumamosi ni siku ya huzuni, kwa kuwa Yesu hajafufuka. Ukifurahia Jumamosi, maana yake wewe ndio ulichangia kumuua. Na wote waliomuua Yesu walikuwa ni wanadini, walikuwa ni wa Jumamosi, ndio waliomuua Yesu, na sio siri, ni kweli kwa mujibu wa Biblia, ni kweli kabisa. Biblia Yohana inasema kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kumuuzi Yesu na kutaka kumuua, si kwa sababu alivunja Sabato tu, kwa sababu alijiita Yesu na nani? Na Mungu. Yesu ni zaidi ya Sabato, Yesu ni zaidi ya siku. Yeye ni mbabe, yeye ni kamanda, siku zote amejifanya yeye. Yesu akusaidie. Pasaka hii Yesu afanye kitu kwako. Yesu afanye kitu kwako. Kama unayesema amina. Yesu afanye kitu kwako. Walikuwa wameweka jiwe kwenye kaburi Yesu asitoke, lakini jiwe liliondolewa. Inawezekana nawe kuna kitu ameweka kwako ili usitoke hapo ulipo, Yesu akiondoe. Inawezekana kuna maneno wamekutamkia ili yaendelee kukutesa, kwa jina la Yesu yafutike. Inawezekana kuna mambo wamekusemea Ili uendelee kuwa na shida, kwa jina la Yesu tunayafuta, kwa jina la Yesu tunayafuta. Tunatamka kinyume na hayo waliotamka kwenye uzao wako na waliotamka kwenye familia yako, tunatamka kinyume, tunatamka kila jiwe waliloliweka kuzuia mpango wako, kuzuia maono yako, kuzuia afya yako, lianze kuondolewa wakati huu, lianze kutoka saa hii, lianze kuondoka na ukabaki huru kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama wameweka na walinzi wa kukulinda katika ulimwengu wa roho, hao walinzi tunawapiga kwa mamlaka ya Yesu, hao walinzi tunawaondosha kwa mamlaka ya Yesu. Pokea jina la Yesu, pokea nguvu ya Yesu, ambayo hii nguvu ukienda nayo hakuna mlinzi atakaye kulinda, hakuna jiwe litakalosimama, liwe ni jiwe la ukoo litaondoka, yawe ni maneno yataondoka. Iwe walikuendea kwa waganga hawatafanikiwa, iwe walitoa sadaka juu yako hawatafanikiwa, iwe wamechukua nywele zako hawatafanikiwa, iwe wamechukua nguo yako hawatafanikiwa, wewe wameokota mahali umekanyaga hawatafanikiwa. Chochote kitakachofanyika juu yako kisifanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai.